Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza. Dunia ina mambo bwana, ndivyo unavyoweza kusema. Mvulana mmoja wa miaka 9 amemuoa mtoto wa miaka 6 na kufanyiwa bonge la sherehe. Ni wakazi wa kijiji cha Nakapyata wilaya ya Buyende nchini Uganda. Wamefanya sherehe ambapo watoto wawili walio kati ya umri wa miaka 9 na 6 waliozwa katika utamaduni wa kushangaza. Mvulana yeye anasoma darasa la 4 katika shule ya msingi ya Buyende na msichana ambao wote waliripotiwa kuzaliwa na meno mawili. Waliozwa na kupatiwa nyumba ya kitamaduni ili waweze kuishi. Chini ya sheria za Uganda ni makosa kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18 kufunga ndoa ama hata kushiriki tendo la ngono. Inadaiwa kuwa watoto hao wawili walianza kuchumbiana wakati mvulana alipokuwa na miaka 3 na msichana akiwa na umri wa miezi 3 pekee. Hatua hiyo baadaye iliimarisha uhusiano kati ya familia zote mbili, huku Delifazi Mulame babake mvulana akimuita msichana huyo kama mke wa mwanaye. Mwanangu alizaliwa na meno mawili na mkewe akazaliwa na meno mawili. Kuzaliwa kwake kulileta baraka nyingi na jina lake linapaswa kuwaunganisha watu wa makabila ya Baganda na Basoga, alisema bwana huyo Mulame. Bi Barba Namlesa ambaye yeye ni mwalimu wa mvulana huyo alimtaja kuwa ni mwenye nidhamu, mtu wa watu anayezungumza kama mzee wa kijiji hivi. Nadhani hii ndo kitu ambayo wazee wetu walizungumzia. Yeye unishauri licha ya mimi kuwa mwalimu wake. Bi Mwadi Mutesi mwenye umri wa miaka 38 ambaye ndiye mama yake msichana anasema mwanaye amekuwa ni mtu wa kushangaza tangu alipozaliwa. Alianza kuzungumza mara tu baada ya kuzaliwa. Wakati nilipokuwa na uchungu wa kujifungua, niliuliza ni mtoto wa jinsia gani na nikaambiwa ni msichana. Hata hivyo, mkunga alinishangaza wakati aliposema kuwa mwanangu amezaliwa na meno mawili, karibu nimwangushe, mamake huyu ambaye ana watoto 7 alisema. Lakini aliongeza kuwa hofu yake ilikuwa ni kumnyonyesha mtoto ambaye tayari ana meno. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, una maoni gani juu ya harusi hii ambayo imefanyika baina ya watoto wa umri wa miaka 9 na 6? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya HabariKwanza, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Zamoni Mbwale wa HabariKwanza. Kwa heri.